Nimefurahi kwa majina anaitwa Oscar Kiplagat. Na nafurahi maana leo bunge ni watu wamekuja kusikiza, hao ndio wenye bunge sasa. Maana ukiangalia watu wametulia na wanataka kujua shida ya Kenya ni nini. Na mimi nimekuwa mwanafunzi na lecturer wangu amekuwa Atwoli. Mimi nimekuwa nikisoma siasa ya Kenya. Unajua kuna wenye saizi wanasoma CBC. Mimi nilianza kusoma system ya 4844. Na nikisoma katika hiyo system nilikuwa naangalia wale wazee akina Atwoli walikuwa wanasema nini. Wale ni wazee ambao wanaongelea mambo ya taifa na wanajua hii taifa kushinda anybody. Hata sisi wadogo ambao tunajiita Gen Z. Tusiposikiza wazee kitu wenye wanasema, my fellow youths, hakuna kitu tutakuwa tunafanya. Na si eti mimi na support Rais William Samoei Arap Ruto, but I come from one ward with President, Tapsagoi ward. Na mimi the first time I told President, vijana hawana kazi. Maana hata huko Sugoi vijana hawana kazi. Mimi I was speaking as a youth na nilikuwa najua naongea nini. Although nili receive a lot of phone calls from even my assistant chief. Assistant chief wa president, he called me na akaniambia, wachana, rais anapanga maneno, wewe wacha kuongea, tulia, mpe miaka 5 ambayo Wakenya walimpea, ikifika 5 years kuja hapa nyumbani utuambie kama rais hajafanya kazi. Na unajua sisi tunasikiza wazazi. Sisi vijana from that side, I come from Uasin Gishu County. Vijana from that side tunasikiza wazazi sana. Na ndio maana mimi nilisikiza wazazi na nikanyamaza. Nilikuwa na uchungu maana vijana hawana kazi. Hata hapa Jeevanjee na president, wakati ile unamaliza hii tour, kuja hapa Jeevanjee, maana hawa ndio wanafunzi wa siasa. Wanajua shida ya Mkenya, na ndio maana unaona wamekuja hapa, wanakuja kuzungumza mambo ya Kenya. This is today, mimi sitaki siasa ya sycophancy. I saw Gaucho, our former president here, alikuja akaongea mambo yenye haikufurahisha jamii fulani. Nyinyi wote ambao mko kwa mtandao mliona, na hata mimi kama kijana from Rift Valley sikufurahia. Maana you can't say something in a sound kama incitement. And this political temperature of this country as we speak. Gaucho, hata kama una support rais, hata kama wewe unasema wewe ni mwanafunzi wa Raila Amolo Odinga, pia sisi ni wanafunzi, na hiyo maneno sisi tulipita. Ama kuna mtu bado mkabila hapa? Mambo ya ukabila sisi hatutaki. Hatutaki mambo ya ukabila. Ndio maana tukisema hatutaki mambo ya ukabila, unaangalia Right Honorable Raila Amolo Odinga alizuru pale Kisii, watu wakamlinga. What is that? Mimi nikisema tukuja hapa tuongee vitu ambayo inatuhusu kama Wakenya, I mean it. Because hawezi sema jamii ya kutoka Abaguzi, Raila Amolo Odinga ambaye tunajua amekuwa akipigania haki ya nchi, ameenda kutembea pale, asikize wananchi wanasema nini. Tunapata watu wawili watatu wanakuja hapo hivyo, wanachukua vijana wawili watatu walinge Raila Amolo Odinga. How do you think wafuasi wa Raila Amolo Odinga wanasikiza? Venye wafuasi wa Raila mnasikiza vile Raila alilingwa pale, ndivyo watu kutoka Mlima Kenya wanasikia vile Gaucho aliongea. It's the same feelings. Sijui kwa nini mnavurutana, mnavurutana. Na Kenya hapa akina Morara walianza na kusema tatizo yetu tu ni moja, accountability. Na hiyo ndio mimi nilisikia kwa hiyo CBC. Unajua that was class of CBC. Na lecturer pale hivyo ni Morara. Na kitu yenye alisema, enye nilisikia, alisema accountability. Na ndio maana mimi namsupport, nilikuwa namsupport kwa sababu ya accountability. Ukiangalia kama in my county, Uasin Gishu County, inakuwa allocated na more than 6 billion. Nyinyi mnajua 6 billion ni nini? Ndio hii nawaambia, more than 6 billion. Ukiangalia pale Eldoret, sikiza sasa niwaambie. Ukiangalia Eldoret last week ndio wameweka street light na ni city.
Na tuna receive more than 6 billion. Then you are here kuniambia mimi kutoka Uasin Gishu nipinge rais. Na kuna MCA wangu pale Tapsagoi ambaye ni MCA wa rais, hakuna kitu anafanya. Kwa nini nisianze na yeye? My MP Honorable Janet Sitienei from Turbo constituency, hakuna kitu anafanya. Si nastahili tuanze na hapo. Tuanze na MCA tukuje. Mimi sisimami kiti yeyote. Mimi sisimami na sina, labda in future nitasimama, lakini hakuna vile tutaenda kwa rais na MCA wangu hakuna kitu anafanya. MP hakuna kitu anafanya. Senator Mandago huyu mwenye aliloot watu, Mandago ana support Rais William Samoei Ruto, but kulikuwa na scandal ya Finland. Mimi siwezi mfuata because kuna watu wanataka justice. Are you getting me? Tuongee siasa ya ukweli. Na sasa hapo hivyo kwa Mandago, pesa ilipotea pale ya Finland. County, wewe niambie huko Homa Bay, gavana wako ambaye unamsifu unatuambia ni profesa ama sijui ni nani, amefanya nini? Wewe kutoka kule Meru utuambie huyu mwenye ametolewa anastahili kutolewa ama astahili? Mimi si support Kawira Mwangaza kwenda nyumbani because alipewa kazi miaka 5. Na hawa watu wa huko walikuwa na akili wakijua wana vote, katiba inasema miaka ni 5. Hii ukarabati inafanyika hapa, hata kama ni rais anafanya, vijana wafurahi. Ile vitu mlifanyia Sonko haiwezi rudia sisi tukiwa. Pia natembea huko chini, msimpangie, sikizeni natembea. Natembea nasema security, mkiallow these Somalis. Juu mimi naona hapa na address Kenyans, sioni mtu hapa hivi Msomali. Ni wa Kenya yes, but wale ambao wanajua shida ya Kenya ni nyinyi wa Kenya. Hata huyu ndugu yangu Kiberenge, ile wakati Kiberenge alianza kuita rais majina hapa, alianza na nabii. Na mimi naona ikifika 2027 tutasema yenyewe Rais William Samoei Ruto ni nabii. Hiyo ndio itakuwa jina ya 10 yenye tutaita William Samoei Arap Ruto. Maana amesema tu anataka jina 10. Maana ataongoza hii taifa miaka 10. Asanteni sana.